Kwa jina kama vile nimewambia, mimi ni Samuel Waisara, mimi ndio silo manager hapa kwa silo yetu. Kwanza ningependa kuchukua nafasi kushukuru gavana wetu, Gavana Lusaka, na hata na mbunge wa Kanduyi, Mheshimiwa John Makali, wamenisaidia sana ili kuweza kupata mbolea. Wameongea na wakubwa wetu kule headquarter yetu na tumepata mbolea. Sasa hii serikali inajitahidi kuleta mbolea, lakini umeona vile hali imekuwa. Umeona wakulima ni wengi sana. Kama kwa wakati huu niko na over 2000 farmers ambao wako hapa, na over the weekend nimepata mbolea ya kupanda ni 3000 ile ambayo nimepata kufikia sasa, lakini ninangojea ingine inaendelea kukuja. Serikali yetu tukufu inafanya achukue mbolea yeye mwenyewe. Hakuna mkulima yeyote anachukulia mwingine. Hiyo ni kulingana na sheria ya serikali na hata ya National Cereal and Produce Board. Sasa ukiona wale ambao wananilaumu hapa ni kwa sababu wameona mimi nimekuwa mkali kidogo nikifuata sheria. Na vile vile wanasema mimi ninapeana mbolea kidogo. Kweli hata nyinyi waandishi wa habari ukiona ile wakulima wako hapa ni over 2000. Lakini kwa sasa ile mbolea niko nayo ya planting ni 3000, ingawa ingine inaendelea kukuja. Nikisema nipeane labda 20 20, 50 50, wengine hawatapata. Kwa sasa ninagawa, ninapatiana planting 5 5 kurudi chini. Top dressing kwa sababu ni nyingi na wakulima wamepata, kwa sababu top dressing tuko na 7,000 ambaye tuko naye kwa sasa. Kwa sababu ni nyingi, ninapeana 10 10 kurudi chini ili wakulima wote wapate. Wakati ambaye serikali yetu tukufu wataleta mbolea ya kutosha, wale wakulima ambao hawajapata ya kutosha watarudi pia, tutawapea. Alafu pia jambo lingine ningependa wakulima waelewe, sisi kama NCPB haturegister, we don't register farmers. Farmers initially walikuwa wanakuwa registered na chiefs na hao mkasa, hii nasikia pande wanaita mkasa, lakini kwa sasa president wetu na nini na Ministry of Agriculture wamerudishia watu wa agriculture, sub county agriculture officer, hao ndio wana register wakulima na staff wangu kuhakikisha kwamba tunawahudumia vizuri. Hii kazi ninafanyia nje peupe, sifanyi kazi yangu kwa ofisi, hapana. Wakati nililetwa hapa nilihakikisha kwamba tuweke mambo wazi, sehemu ambayo kila mtu, kila mkulima anahudumiwa peupe bila kona kona yoyote ile.